Tukianza tukiangalia jinsi gani tumejipanga kama bandari ya Dar es Salaam katika kuhudumia nchi za SADC. Awali utaona kabisa katika hizi nchi za SADC ambazo ni nchi wanachama, tuna nchi karibu takriban 16 ambazo ni wanachama wa SADC. Lakini katika hizi nchi 16 bandari ya Dar es Salaam tunahudumia nchi zisizopungua 4 katika hizi nchi za SADC. Kwa maana tuna Congo, tuna Zambia, tuna Malawi na vile vile tuna Zimbabwe. Hawa wote wanapitisha mizigo yao hapa kwenda kwenye hizo nchi. Lakini mamlaka tukiangalia imejipanga katika kuhudumia mizigo ya SADC kwa namna gani? Kwanza kabisa mamlaka imeanza, tuna ofisi, tumeanza kufungua ofisi liaison office katika hizi nchi wanachama. Na kwa kuanza tumeanza na nchi ya Congo, tumeweka ofisi kule na tuna mtu wa TPA ambaye yuko kule permanent, lakini vile vile ukienda Zambia tumefungua ofisi na kuna watu wapo kule. Na hawa wafanyakazi waliopo kule wanakuwa na shughuli mbili tatu za kufanya, ikiwepo mojawapo kwanza kutafuta masoko ya wateja wapya na kuendelea kumaintain hao wateja ambao tuko nao, tunaendelea nao kuwapitia kila mara kwa mara, mwezi kwa mwezi, kuangalia wana changamoto gani. Lakini vile vile ni katika kuwahudumia changamoto wanazokutana nazo wakiwa kule kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi akiwa ana changamoto hahitaji hata kupiga simu, anaenda kwenye ile ofisi yetu iliyopo kule, atauliza maswali yake, ataitebu pale changamoto yake na atatatuliwa vile vile kwa wakati mwafaka. Na vile vile anaweza akafanya malipo akiwa kwenye nchi zile zile husika. Tumeingia mkataba na Ecobank ambazo iko hapa Tanzania lakini ipo na nchi za kule. Kwa hiyo mteja saa nyingine akipewa invoice yake anaweza akalipia kule kule na moja kwa moja akaendelea makaminstruct clearing agent wake kuja kutoa mizigo yake bandarini huku. Kwa hiyo hizo ni maeneo mojawapo katika kuwasogezea huduma karibu hawa nchi wanachama wa SADC. Lakini vile vile kuna upanuzi unaoendelea wa bandari. Kwa miaka mingi toka bandari ijengwe haijawahi kufanywa upanuzi mkubwa kama huu. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya tano kwa juhudi zake binafsi na jitihada imeweza kutuletea huu mradi mkubwa ambao ni wa kihistoria katika hii tasnia ya bandari kwa Tanzania. Kwa hiyo huu mradi mkubwa utakapokamilika, ambao ulianza Juni mwaka 2017, utakapokamilika utakuwa na mafanikio makubwa sana ambao ni upanuzi wa magati yetu, lakini vile vile na kuongeza kina. Kwa hiyo nitaelezea zaidi kwa undani tutakapofika kwenye kuelezea vizuri miradi tulionayo. Kwa hiyo tunategemea tutakapokamilika na yenyewe ufanisi utaongezeka. Na hivi sasa hivi ufanisi umeshaanza kuongezeka kwa sababu baadhi ya magati tumeshakabidhiwa, tunaendelea nayo kuyatumia katika utendaji kazi. Lakini vile vile tunazungumzia issue ya tuna jengo refu ambalo tumejenga lenye ghorofa 36, linajulikana kama Bandari House, lakini maarufu kama One Stop Center. Kwa hili jengo lina urefu lina view, lina ghorofa 36. Purposely ni kwa ajili ya kuweka wale wadau wote wanaohudumia wateja wetu wanakaa kwenye jengo moja, One Stop Center. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tumeshaanza, TPA wenyewe tuko pale kitengo cha revenue na makao makuu iko pale, lakini vile vile TRA na wenyewe wamekuja pale. Ukiacha TRA kuna TBS wako pale. PBP, nini ya Petroleum Bulk Procurement na wenyewe wako pale kwa ajili ya kurahisisha huduma. Kwa hiyo mteja atakuwa anaingia kwenye ile jengo, financial institutions zenyewe zote ziko pale, mabenki yako pale. Kwa hiyo mteja akiingia atafanya ma documentation zake zote na kulipa pale pale. Atakaposhuka kuja huku bandarini atakuja kuchukua mzigo wake tu kwa ajili ya print gate pass na kutoa. Kwa hiyo tumejaribu kuwakusanya pale, mteja asihangaike huku na kule kufata ofisi hizi ambazo ni zinahudumia wateja wetu, kwa mfano TBS, TFDA na wengine wote. Kwa hiyo wote tumeweka kwenye jengo moja pale, tumewapa nafasi na baadhi ya clearing and forwarding agent wapo na nafasi. Kwa hiyo hii itasaidia kumrahisishia mteja asizunguke sana. Akiingia kwenye ile jengo atapata huduma zote under one roof. Akitoka atakuja bandarini kuchukua mzigo wake. Lakini vile vile mamlaka ya bandari imeendelea katika kujiimarisha katika mifumo yake TEHAMA. Ukiangalia kwa kipindi cha nyuma huko na hadi sasa hivi kuna improvement kubwa sana katika mifumo yetu ya TEHAMA na bado tunaendelea kuboresha. Utaona katika tutakapoelezea miradi ya bandari ya Dar es Salaam utaona tumeelezea kwa undani zaidi hiyo TEHAMA. Lakini TEHAMA sasa hivi katika moja ya hatua tulizozifanya, mteja hahitaji kuja kuchukua invoice yako hapa. Atakapopata release order kutoka TRA ata lodge through system yetu akiwa ofisini kwake amekaa. Akisha lodge sisi kwetu itakuja through online, itafanywa kazi, atapata invoice yake akiwa kule kule ofisini kwake, wala hakuna haja ya kuja bandarini kuchukua invoice. Na atafanya benki, kufanya malipo benki kwa kutumia online, wala hatahitaji kwenda benki. Na akishafanya online banking, automatically mifumo yetu sisi itatu update na kutuambia mteja huyu ameshalipia tozo zake. Kwa hiyo kitakachofuata itakuwa sasa ni Kuja kuendelea na taratibu za kuondoa mzigo wake. Kwa hiyo unaona jinsi tulivyoboresha kwenye issue za TEHAMA. Kwa hiyo ukiangalia katika hayo maeneo niliyokutajia ya TEHAMA pamoja na kufungua ofisi ya One Stop Center na kule kuwafungulia nchi wanachama baadhi ya ofisi, inasaidia sana, tutawafikia kwa karibu hawa wateja wa nchi za SADC.